Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye mamlaka ni wewe Kristo. Umeinuliwa juu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Baba yetu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme. Nasiaraboyanda. Mtakatifu ni wewe Yesu, umejawa na utukufu wote, umejawa na mamlaka yote, umejawa na uweza wote Kristo. Na kuinamia Yesu, na kuabudu Baba yetu, na kutukuza nikisema ni wewe, ni wewe tu tunaabudu, ni wewe, ni wewe tunatukuza Mungu wa Ibrahimu. Hakuna mwingine ila ni wewe tu Yehova, ni wewe tunahitaji hata wakati wa neno. Ni wewe Baba yetu, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Jehova. Tunangojea unene nasi, nena na maisha yetu Baba, nena destiny zetu Mungu wa Israeli, nena na nyota zetu Mfalme, nena na watoto wetu Baba, waume zetu, wake zetu, nena kwa kazi zetu Mfalme, wakati wa neno. Yesu mwana wa Mungu, naomba ukatupe teachable spirit, tusaidie kuelewa maandiko, tusaidie kukaa kulingana na maandiko. Nami naomba Yesu kanimwagie mafuta mapya ya wakati huu, mafuta mapya kutoka kwako, ukanene tu na ukaweke maneno kwa spirit yangu na kinywa changu nikanene kulingana na mapenzi yako. And at the end of the sermon, Jehovah, naomba utukufu wote uwe ni wako. Ufuatilie neno lako uitende Yesu, uifuatilie neno lako uitende Yesu. Naomba neema mpya ya kunena neno lako wakati huu. Tufungue masikio yetu ya nje na ya ndani ili tuweze kujua mapenzi yako siku ya leo. Tuwasaidie kutap your blessings. Naomba neno lako likalete great impact and transformation in our lives, oh God. Tusaidie kutulia Baba, tusaidie kuseto wakati huu Baba wa mbinguni. Tuachiachilia kwako, unene nasi, nena nasi Baba, nena nasi, nena nami Jehova, nimwagie mafuta mapya. Roho Mtakatifu wa Mungu nisaidie kunena mapenzi ya Mungu. Kuwe pamoja nasi Kristo, tusaidie mwana wa Mungu. Hata wakati huu Baba kuna jua kali, tusaidie kuwa alert in the spirit, hata physically mwana wa Mungu. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo, roho hiyo yenye inaweza ikawa inasunguka wakati wa neno, kufanya watu walale, wakose kuelewa, wakose kuamini, wakose kufuatilia, hiyo ndio na rest saa hii katika jina kuu la Yesu Kristo. Kuwa pamoja nasi mwana wa Mungu, na kualika Baba yetu, na kualika Yesu, ninakualika Roho Mtakatifu, na kualika na alika presence ya Mungu iwe pamoja nasi, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme, nasema tena tuseme amen. Amen. Naomba tuketi katika presence ya Jehova ili tujue na tusikie mapenzi ya Mungu. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu. Niko na furaha nikinena neno la siku ya leo, sio ingine, ni ile tu tumeendelea nayo yenye tuko nayo, na ndio title yetu yenye inaitwa Restoration. Basi siku ya leo tunaangalia chapter moja yenye iko katika 26. Ni karibu yote tu, ninajua nitajaribu kurukaruka kidogo. Hiyo ndio tunasoma siku ya leo. Genesis ni ibuku ya Kiambĩrĩria 26, Mwanzo 26, mlango wa 26. Ni refu, kwa hivyo nitapeana sehemu kidogo kidogo kwenye tutasoma, alafu nitakuwa ninaelezea. Siku ya leo basi, Jehova ninajua kuna kile ako nacho juu yetu, na ninawakaribisha nyinyi nyote katika jina kuu la Yesu Kristo. Tungonjee, tutulie, tusikie mapenzi ya Mungu, tukiendelea na kusoma na kujikumbusha what is restoration. Tuliona ya kwamba ni process of bringing an object or someone into its or her original state. Ni njĩra ĩyo ya kũrehe mũndũ kana kĩndũ o harĩa arĩ kĩambĩrĩria, o hau arĩ kĩambĩrĩria. Hapo hiyo ndiyo mambo na restoration, lakini si kitu yenye inakuja hivyo, kuna process yake, kana kwina makinya, kwina karugendo we, kuna mambo yenye tutasoma, tutafunzwa ili tuelewe, na kila text inakuanga na process yake. Ni kwa nini siku ya leo Jehova tulete pamoja tena?
Tusome mambo ya restoration ni kwa sababu watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa kama gani? Ya kwamba wengi wetu ama wachache wetu hawajui kama mambo ya restoration yenye tuko naye wakati huu kwamba ni process. Ni kitu yenye utachukua hatua chache pale na pale, kitu yenye utasoma, kitu yenye utasikia, kitu yenye utafunzwa, kwenye utapitia ili ufike kwa restoration. Na kwa sababu wengi wetu hawajui, ama labda walisahau, ama wengine ni kuignore, ndio maana Jehova ametuleta pamoja ili tufunzwe na process zenye ziko kwa Genesis 26. Basi tutaenda moja kwa moja bila kupoteza wakati, maana the chapter ni refu. Verse tutasomewa kuanzia verse 1 to 6, na mimi nitaelezea ile yenye Jehova ameweka ndani yangu, na ninaamini Roho Mtakatifu wa Mungu pia atakuwa ananena na wewe, atakuwa na kufunulia mengi. Hata ningependa uende zaidi ya kenye nitakuwa ninanena, na ninaamini yote italeta utukufu kwa Mungu. Genesis 26 1 to 6.
Mwanzo 26:1 hadi 6. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari.
Umefikisha verse?
6.
Pia verse 1.
Mstari wa kwanza. Ikawa njaa katika nchi hiyo, bali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Tufikishe pale kidogo. Na nimeendea kalamu juu nimesikia kitu yenye imewekwa kwa spirit yangu. Tuiangalie kabla hatujaingia kule, maana pia ni ya muhimu na labda itasaidia mtu katikati yetu. Maana hii hadithi yenye iko hapa ni ya Ibrahimu, kuna yako. Ni ya Isaac, kuna yako. Lakini tunaambiwa ya kwamba kukawa na njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza. Hapo kwanza before niendelee, hapo kuna mambo yenye tunastahili kuangalia na iwe introduction yetu ya kwamba ni njaa kama yenye ilikuwa. Ni njaa kama, kwa hivyo ni kitu yenye repeated. Ni kitu kimejirudi na kinakaa kinafanana. Hii njaa ya kwanza ilikuwa ya babake nani? Isaac. Njaa nayo ya pili ilikuwa ya nani? Kwa hivyo kwa hii text tutaona mambo yenye ni familia, yani mambo yenye imejirepeat. Na pia tukiwa katika hiyo process ya restoration, hatua zenye ziko tufike kwa restoration zetu, kwanza tunakuanga wachache, nasema si wote, wanakuwa na mambo yenye inajiripi. Hata ikiwa ni hadithi fulani, kuna kitu kilitendwa na mama yangu na kimenitendekea mimi. Kuna kitu kilikuwa mwezi fulani na kimerepeat. Ndeni nilikuwa nayo mwezi wa 3 na tena imerudi tena mwezi wa 3. Mimi ninataka tuangalie hivyo. Tuanze pale sasa. Nasema nimeendea kalamu hii juu nimesikia tu start pale. So kukawa hivyo. Ikajirepeat na Isaac Alijua ya kwamba njaa ikiingia tu kwenye wanaweza kupata msaada ni Misri. So yeye alifunga safari ya kuenda, lakini on the way to Egypt, akiwa hajafika kule, Jehova akanena na yeye. Niko pale sasa ya kufunga safari. Ni nini ilimuondoa kwao? Ni njaa. Njaa yenye ilikuwa kama ya wakati wa baba yake. So ni kumaanisha ya kwamba inaweza ikawa kuna shida uko nayo saa hii, shida saa hii, na unapigana nayo na ni challenge kwako, iwe ni ile shida tu ilikuwa na mama ama ilikuwa na tafadhali hubirini na mimi ili at least tusiwe kama although najua tutatembea. Kama sasa nikisema hivyo najua wengi wetu wameenda kwa baba na wengine wameenda kwa mama.
Kwa mama.
Shida yenye alikuwa nayo ni ile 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 yenye niko nayo ni ile ile ile. Aya, tuko pale sasa. So hiyo shida yenye ilikuwa na baba yake ikanjiripiti na kawaida, maana ilikuwa ni ya njaa, wange move kwenye kuna chakula. Basi nikifika pale basi ninaona ya kwamba before tufike kwa restoration zetu kuna kuwa na push, kitu yenye itakuja ikusukume, kitu yoyote ile. Wacha nimwambie kitu moja. Mama yangu mzazi mimi alikuwa na shona. Masi najua sasa na Ruben wanaanza kusema nataka kusema nini. Alikuwa na shona na mimi alinifunza kushona sana. Tulikuwa tunashona the basket, hata mafurana, kila kitu, hata blanketi alikuwa anatushonea mama yangu. Mimi sikuweza kuendelea nayo, even though ni mimi alikuwa ananifunza sana, hata nilikuwa namsikia friend akishona. Lakini kuna kitu yenye nikisema every time ili tufike kwa restoration, ama uendelee na kenye labda kilikuwa na mama yako, ama ukatae kenye kiko kwa damu, that is, lazima kuwe na push. Lazima kuwe, either ni mbaya ama ni wengine labda wengine wanapushiwa na kwamba wanaenda mahali wanaoleka ama wanaoa. Si ni push hiyo, umemove tu. Especially the ladies wana move, wanatoka kwao kwa sababu ya marriages. Wengine labda wanatoka kwenye walikuwa na starehe zao kwa sababu ya shida fulani, ama labda wamekosana na mtu fulani na wakawa ni watu wa kuhamahama. Labda fulani fulani alikuwa hivyo. Kuna mtu labda hakuwa na seto ya kazi yake ni kuhama, ni kuhama, kwa sababu kukitokea shida ni kuhama, kukitokea hiki ni kuhama. So na ni push. Nasema ni sio mbaya. Usione ya kwamba umetenda dhambi, ni push ya Mungu. So ninataka utege masikio uone palipo na push then ni nini inatokea huko mbele. I'm ministering kindly, sijafika kwa restoration though ni process. So kwa wachache inaanzanga na kupushiwa, inakupush mpaka unaondoka. Inakupush mpaka wewe mwenyewe unaondoka. Unasikia kwamba mimi hapa sina starehe yoyote ile. Kwa hivyo ninasema ya kwamba kwetu sisi tulipushiwa. One of my daughters alipushiwa na jambo fulani, akapushiwa, akapushiwa, tukasunguka, tukasunguka. Nasema mwishowe kenye kilisaliwa ni kenye kilikuwa na mama yangu. Ai. Sasa hata hakumuona, hata sikumwambia. Siku moja tukiwa Nairobi, tulikuwa na Masi na Ruben, the three of us na yeye kwamba akaniambia na mamu, ningependa kuwa ninashona. Ai. Ha? Nikakumbuka hiyo ilikuwa na nani? Ni nini imepushi ifike kwa ile restoration ya mamangu? Ni ilikuwa magonjwa. Hivyo alinjisikia na ikaendelea na ikaendelea, magonjwa ikai na, lakini it was a process. Nasema it was a process. So labda kuna mtu katikati hapa, kuna kitu kimemsongeza, anasikia kwamba kwa kona sasa, anasikia ni kama anajichukia, anasikia ni kama kila mtu ampendi. Ujue ni push ya Mungu. Uko kwa process ya restoration.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wacha nimwambie kengine, nimekumbuka tu nikiongea, nasema push. Nilienda kuhubiri nikiwa msichana, nilihubiri mahali kulikuwa kunaitwa Muthegeini, na kukaokoka watu 100.
Mimi ningepitia mahali ng'ombe ikiwa imekufa niseme ifufuke, inafufuka na inatembea. Mvua ikinyesha inakuja, nikihubiri nasema isimame. Mahali tuko kulikuwa kuna kanjua, huko kwingine kote mvua. Wakati ule Jehova akanitumia na njia kuu. So wakati nilirudi nyumbani, baba yangu akaniambia kwenye ulikuwa. Na ikawa hivyo. Kumbe ilikuwa ni push. Wacha nimwambie ilikuwa push ya nini? Push unataka nimwambie ilikuwa ni push ya nini? Eh? Ya nini? Ya kupata mume. Yes, kwetu kulikuwa si hapa Kirinyaga. Kwetu ni wapi? Ni Embu. So kwenye nilikuwa nahubiri ni wapi?
Kirinyaga.
Yes. Hiyo ilikuwa ni njia ya Mungu. Kwa nini wewe unateta kila wakati? Wakati pushi tu inaingia. Mtu mmoja anatumika kuleta push, wanaanza kukuchukia hao wengine. Sema ndio. Kutoka leo sitawachukia. Nitangojea push mpaka inifikishe kwa restoration yangu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wacha nisiongee yangu sana, though ninaisikia ikiwa mingi yangu. Basi tuende kwa mwenye tulikuwa tunasoma juu yake ni Isaac. So ikanjirepeat. Ni hadithi inajirepeat, ni ile ile ya baba yangu. Kawaida niliona tukiwa na baba tulimove, hatukukaa kwenye kulikuwa na njaa. So akamove, lakini hapa akapewa direction. Alimove tu on the way akaambiwa sasa usiende kule baba yako alienda, kaa hapa nitakubariki. Hivyo ndivyo aliambiwa. Lakini usisahau nimeanza na nini? Na push. Nimeanza na nini? Gusukumwa. Gusukumwa, that is. Ugasukumwa nginya ukoria hai mbona iko hivyo. So wewe ambaye umesukumwa, wewe ninaongea na mwenye atasukumwa after this, na mwenye alisukumwa mpaka akatoka kwao, akatoka mahali alikuwa, aongoje restoration. And I'm saying before the end of the year kutakuwa na move kali ya restoration.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Basi ninasema hivi ya kwamba akaenda na akakaa na akaambiwa kwenye atakaa na Jehova. Kisha ni nini kilitokea Keti? Twende verse 7.
7. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe. Akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu. Watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Sema nini? Wakati kuna push, tuchunge hii yenye iko hapa na Isaac. Hii pia verse 7 it is repeated. Baba yake alifanya the same. Nasema baba yake alifanya the same. Wakati alitorokea Misri kwa sababu ya njaa, kwanza wao waliongea, akaambia bibi yake, tukienda huko juu wewe ni mrembo sana, useme wewe ni my sister. Nini ilimfanya aogope? Alikuwa naona ya kwamba watu wa Misri, sijui nafikiri huko Misri, nasema ni kufikiri, kulikuwa na a lot of immorality. Kufikiri ya kwamba alikuwa naogopa wakienda Misri, hao watu wanaume wakiona mke wangu ni mrembo sana, watamchukua ama waniue. So waliongea mapema, my wife, naona wewe ni mrembo sana, kwa hivyo tukifika kule ninataka unisave. Na njia gani? Kusema wewe ni sister ya Aya, huyo ni baba Abraham. Ile ile sana yenye ilitendwa na baba ikatendwa na mtoto. We, nauliza kama hiyo iko kwa damu ama ni spirit? Ai, njokageria ai. Iko kwa damu ama ni spirit? Na inamtafuta even after the death of the father. Baba alikuwa amekufa. Baba alikuwa amekufa. Nao wakafika huko, akasema ya kwamba huyu ni dada ya na wao watu wazee wa kitambo walikuwa naoa wake wenye ni warembo. Akaogopa. Nini nilimfanya aongee uongo? Kwamba aliona huyu ni mrembo sana, wataniua, waachwe na yeye. So akasema ni dada ya
Yake.
haya, huyu ni dada yangu. Then unapoteremka utasikia kwamba walikaa, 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 finally akaona na mfalme. Ai, Alituambia ni dada na tunaona anamshika kama mke. Ikawa ni shida. Though pale mwisho kabisa alipewa ruhusa na ikaannouncewa ya kwamba hakuna mtu mwenye anastahili kumuua. Huyu ni bibi na mke. Tunataka kufunzwa nini? Still we are in the process of restoration.
Restoration.
Ya kwamba katika hiyo process ya restoration huwa kuna mambo yenye iko ndani ya wazazi wetu inaendelea ikitufuata. Yes. Tusipochunga na tukatae na tufunguke macho tuone, my mom alikuwa hivyo, no, mimi sitakuwa kama yeye. Baba yangu alikuwa hivyo, mimi sitakuwa kama yeye. Nikifika pale sasa ninaangalia hata wale ambaye tumeoa, tumeolewa, tumeoa. Tuache tuangalie wazazi wetu walikaa aje kwa ndoa. Tunaanza pale sasa, yako iko anje. Wazazi wetu walikuwa anje. Ujue ni kitu kiko kwa damu. Wengine wa deliverance kama mimi watasema ni spirit. Na inaitwa in deliverance familiar spirit. Inaitwa familiar Sawa, wacha watu tumie hiyo, watu wote wanajua ni andamu, lakini mimi ningeita familiar spirit.
Spirit.
Kitu yenye iko na baba na iko na the son, hata the son akisaa itakuwa na yeye. So ni kitu yenye inapelekwa mbele. Ni kitu iko na mahali inatoka. So tunaona ya kwamba Isaka naye akajua hii ndio the style. Tukifika kwenye tutafika, wewe ni si bibi yangu, ni my sister. Na ikawa hivyo. Lakini unaona hapa kukawa na vita. Nataka kusema nini? Ya kwamba wewe ambaye uko na push, naomba tafadhali. Wewe saa hii najua kuna mtu amepushiwa, amesukumwa na jambo fulani na imemuhamisha mahali alikuwa labda na starehe, alikuwa anakaa vizuri, alikuwa anajuana na watu, na sasa anaishi mahali ni kama ako peke yake, ama ni mahali kuna sheria. Naomba huyu mtu anisikize saa hii ya kwamba kutakapotokea mambo utaona ya kwamba mimi nikiongea hii na hii watanichukua vibaya, so wacha nijifiche.
Jifiche.
Unajificha na nini Kate? Hapo ndipo mambo ilikuwa. Unajua wiki mzima challenge ilikuwa ni uongo na some kind of immorality kidogo. Hiyo ndio ilikuwa ya wiki hii. Na kwa sababu Jehova alinena nami mambo ingine hii ya uchawi uchawi, hata ukileta ni wasting time na limitation. Tumeingia kwa anga ya tamaa. Ndivyo Jehova alikuwa amenena nami, na enda uambie hiyo ingine yote sasa nimefuta. Waambie sasa tumeingia kwa anga ya tamaa.
Tamaa.
So imeng'ang'ana sana, iko na itaendelea kuwa hata itaisha nikimaliza kuhubiri mwili huko tu. Basi si ndio mwili unaongea uongo, si ndio huyu? Kwamba unataka kuficha, umeogopa kitu fulani. Sitaambia Ruben labda asinichukie. Sitaambia fulani nisifutwe kazi. Sitaambia mtu fulani labda tuachane. So mimi nitajificha na uongo.
Uongo.
Ujue Jehova anaona. Tulisoma ya kwamba kuna mambo matano yanafanya mtu asiendelee, moja ikiwa ni uongo. Hiyo ingine sitataja leo. Nayo maandiko ya 1 Peter 3:10 to 13 inasema ya kwamba tunaulizwa, wewe unaulizwa pamoja nami, ungependa kuishi maisha mema? Si kila mtu anapendanga kuishi maisha mema. Si, kila sisi sote pamoja nami. Basi zuia ulimi wako kuongea mabaya na kuongea hila, yani kuongea uongo. Ungependa. Ndivyo tunaambiwa. Wacha nitasoma kwa haraka Keti. Tuko pale maana sasa tumetoa sana kwa wazazi mpaka usikie madhara yake ndio gani. 1 Peter 3, uongo ama blessing na kwa hii dhambi ya uongo yenye watu ni kama sasa imekuwa ni kawaida. Uongo. 1 Peter 3:10. 1 Peter 3:10, Keti fika pale mpaka 13.
First Peter 3:10 to 13. Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya.
Hiyo ni moja. Subiria ulimi usinene Ni kumaanisha ukiona tunaambiwa hivyo kuna mambo mabaya yenye tumeongea sana wiki hii.
Mabaya.
Ya pili, kwa ulimi, ni ulimi tu unamulikwa, Ukumbuke Isaac alisema huyu ni my sister. Aha. Ama
Na midomo yake isiseme hila,
uongo. Hivyo tunaambiwa usuilie kuongea mabaya ama uongo.
uongo.
Ama ungependa kuwa na maisha poa, maisha mema, ungependa kuwa restored, si hiyo ndiyo maisha mema? Ungependa kuwa restored, basi suilia ulimi wako kuongea mabaya na kuongea uongo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Najua ya kwamba tunataka maisha mema mema, muturire mwega. Girĩrĩria rũrĩmĩ rwaku kwaria maũndũ moru na kwaragia maheni. Kwa nini? Aya verse 11. Kwa nini?
Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Mambaya. Mungu anakuwa against ya wale ambayo wanaongea mambaya na uongo, lakini anasikia maombi ya wale hawaongei uongo na mambaya. Kwa hivyo tunapoendelea na kuomba mambo na restoration juu tunaona sasa tumeanza kuona, tusuilie ulimi, suilia ulimi, na kusuilia basi inatoka kwa Roho Mtakatifu wa Mungu, yeye ndiye anatupe self control. Unasuilia kuongea mambaya. Hata unashika simu yako unaambia mtu mambaya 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 maya, tusuilie. Afadhali uifungie na huko unaenda kwa maombi unaambia Mungu, Mungu naomba sanctifying grace to come upon me, maana hiyo ndio inatengeneza na huko ndani alinitendea, alinitendea. Usichukue simu uambie mtu mambaya. Ungependa kuishi maisha poa, ungependa kuwa restored, kurudi back to the original state, basi suilia ulimi, tame your tongue. Jina la Yesu lipewe sifa, maana Jehova atasikia maombi yako ukifanya hivyo. Basi verse 13.
Naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Good. Ni nani huyu? And who is he that will harm you if you be followers of what is good? Nani? Hakuna. Hakuna hata mmoja. Basi ningeomba tupewe hiyo neema. Naomba hapa hata wewe usoese ulimi wako kuongea mazuri. Ukisikia unasikia vibaya sana. Kuna mwimbaji wa Kikuyu anasema ya kwamba, anasema hivi: Nindi handite igaine kundu kuingi kuri ugwati, kundu kuingi kuri ugwati, kundu kuingi kuri ugwati, mahinda mandu manene ndihokaga kiugo gĩaku rĩrĩa ngucagio nĩ ũũru, hoyaga Ngai andeithie mahinda mandu manene, ndihokaga kiugo gĩaku rĩrĩa ngucagio nĩ ũũru, hoyaga Ngai andeithie, nĩndĩhandĩte igai-inĩ, nĩndĩhandĩte igai-inĩ, nĩndĩhandĩte igai-inĩ, nĩndĩhandĩte igai-inĩ. Kwa hivyo kuna wakati hata wewe unapusiwa kuongea mamba kwa sababu ya pressure. Kwa sababu ya pressure. Lakini tunapoendelea na kusoma neno la Mungu litatusaidia, litatukomboa. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivyo ndivyo mwimbaji alikuwa anasema, tunaweza kusaidiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu tena, maana yeye ni msaidizi. Tukimwalika tusaidie, atatusaidia. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ningependa tusonge. Nilikuwa nimetoka nje ni minister to a few of us wenye wanasumbuliwa na kuongea uongo, wajue ya kwamba kuna milango unafunga. Kuongea uongo si ati itakusaidia, ati she is my sister. Ukiogopa asichukuliwe. Hiyo ya kuongea uongo ili ujiokoe, ili upate unga, ili upate pesa, unafunga milango ingine. Hivyo.
Hivyo ndivyo Mungu wetu anafanya. Unafunga milango. Hebu angalia ni milango ngapi umefunga. Ukweli uachwe bila kitu. And the truth will set you free. Omone gukora ukombo-inĩ. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo nimeona uongo mwingi. Unajua unaweza kunichukia tukishangilia mambo na restoration umiss kwa sababu ya mambo yenye unatenda tukiachana. Jina la Yesu lipewe sifa. Huyu ni Isaac anatufunza, bado hatujafikia, tuko kwa process. Tunafunzwa tukiwa katika hiyo process ya kufika kwa destiny zetu, kuna mambo tutaondoa. Kuna mambo tunastahili kujua. Tunastahili kujua ya kwamba kuna mambo huwa inajiripi. Ni jokagiriai. Huwa inajirudia. Jina la Yesu lipewe sifa. Inajirudia. Ikiwa imetoka kwa wazazi wetu, inaingia tu kwetu. Yes, inajirudia. Na hata wewe ukizaa kengine kanaendeza. Isipokuwa ufike mahali uisimamishe, inasongezwa, inasongezwa from one generation to the other. Sijui umebeba nini wewe. Nini hiyo umebeba kutoka kwa mzazi wako? Jina la Yesu lipewe sifa. Ai, tuseme amen.
Amen.
Tunavuta hata mimi ni yangu. Najua kila mmoja wetu ako na ya, maana tuko na hiyo damu. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Basi ningependa tuende moja kwa moja kwa verse 12 to 17. Verse 12, sitakaa sana. Hii ni ile very important. Sasa ninaingia kwa the real restoration, ndio tunaenda kufika saa hii.
12 hadi 17.
I'm using verse by verse kindly, usichoke.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Ukumbuke aliambiwa akae wapi? Kwa hivyo katika hiyo hali ya tukiwa kwa process ya restoration, lazima uwe mtu wa kutii. Unaambiwa na Jehova unatii. Kaa huku, usiende kule baba yako alienda. Usikae kama baba yako, usikae kama mama yako, nikubariki. Usimkope, usiwe kama rafiki, usisikize yale watu wanaongea. Ni mimi Jehova ninakwambia kaa huku. Yes, wewe unaweza kuangalia na macho yako uone we, si possible. Hapa hakuna uhai, hakuna kuendelea. Ukiona ni ni wewe unaona, lakini mbingu inasema nini? Mbingu inakwambia nini? Mbingu inasema nini? Akaambiwa kae huko abarikiwe, lakini akafanya nini Keti?
Na mtu huyu akawa mkuu.
Hebu rudia tena 12 kaidire.
12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwenu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko.
Ni kidogo tu tutasoma pale, tutafunzwa kidogo wakati alitii. Kumbuka kwa process afike kwa restoration yake, ya kwamba mahali alisettle kule Jehova alimwambia ni hapa sasa, kaa hapa. Kuna kitu ninataka kufunza pale kidogo. Mungu alimwambia ni hapa, kaa huku ni na unjue Mungu wetu andanganyi. Wacha tuangalie sasa, tusikize, wacha kusoma. Hii ni very important, maana hii imekuwa challenge kwa wengi sana, na wengi sana wanachukia Mungu kwa sababu kuna siku aliambiwa Nitakubariki Mei. Mei nakuja kufungua milango yako. Wakangojea Mei wakakuta. Si ni wengi, wengi wako hivyo. Ninakubariki mwezi wa ngapi? Wa pili, hata tukigonga mwezi wa tatu kuingia, anangoje? Akingojea huo maji hatasikia mbingu tena. Ni kama sasa mambo imekuwa mabaya. Sikiza, Isaac aliambiwa na Mungu akae huko. Kwa kila season tunakuwa na experience yake. Kila mtu anasoma in every season lazima ulani kitu. Lazima in every situation lazima ulani kitu. So Mungu alimweka pale asome. Asome nini? Asome nini? Ya kwamba Jehova ako na yeye. Hiyo ni moja. Ukumbuke anapreparewa ili aende afanye, apokee restoration. It was preparation. Ajue ya kwamba ni Mungu alikuwa na baba yake. Mungu alinena na baba yake. Basi tunaona ya kwamba ili Mungu amwonyeshe ya kwamba niko na wewe, alimfurahisha. Alipokea baraka. Kumbe baraka, miujiza ni za kutufanya tujue ya kwamba Mungu ako upande wetu. Mungu ako pamoja nasi. Alimbariki Isaac. Wakati ule alipanda akafuna mia kwa mia, kwa mia. Lakini akiwa na baraka zile, watu wawivu nao ndio hao. Na ukumbuke ni kule Jehova alimwambia aka. Yes, aijokagiria hii. Yeah. Kithweli kiu njaragia nini aragia kia mathomo, huwa naongeanga Kiswahili ya kubi. Kwa hivyo ni ya kila mtu. Aliambiwa na Jehova kaa, akafuna, akafurahia. Akawa mkubwa, akatajirika kwenye Jehova alimwambia akae. Lakini wenye walikuwa naishi na wao, na ninaangalia, ninataka uangalie kama mwenye ako karibu na wewe ako hivyo. Akawa ni mtu wa wivu. Haleluya kanisa.
Amen.
Aitu tinge nyambareria imoko. Haleluya kanisa.
Amen.
Akawa ni mtu wa wivu.
Wa wivu.
Mimi niko na challenge sasa. Wivu ilitoka wapi? Ni kwa mzazi pia ama ni demon? Si ni kazi amefanya? Si ni kweli? Isaac amefanya kazi na akabarikiwa. Kwa nini wewe usifanye? Tuache wivu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Yes, ni kazi alifanya na mikono yake, lakini alikuwa na backup ya wapi? Siaraboyanda. Nafurahia ya kwamba ikiwa ni Mungu amesema atafuatilia na atende.
Amen.
Yes. So akafuna, akafurahia, akawa tajiri. Na sasa wenye wivu, labda hata wao walifuna lakini wanaona mgeni. Mgeni. Tumerudi kwa mgeni tena Ruben. Ai, ni mbaya. Kuna watu wanapiga wageni hapa. Si hapa. Ninasema kwingine. Ni wakati wa Isaac, na ikiwa ni hapa basi ujue wamemulikwa na Roho Mtakatifu wa Mungu leo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo mgeni anapigwa. Kwa hivyo mgeni ni nani huyo amejibu? Mimi amesema ameniambia sawa ndio. Kumbe mgeni anapigwa. Umepiga wangapi? Thank you. Inakuanga challenges. Mimi nikisoma hata mimi inani challenge. So nina challengewa saa hii hata mimi. Wacha tukubali tuchallengewe na neno. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Unajua tumeokoka, hii ni mambo ya kiroho tafadhali. Hii ni mambo ya kiroho. Na ujue inapigana na mambo ya mwili, of course. So ninapoihubiri hata na mimi niko nayo, niko na mwili kama wewe, sisi sote tunafunzwa na maandiko. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mgeni akaanza kupigwa. Kwa nini? Kwa sababu ya baraka. Ni nini inatufanya tupigwe? Ukiona Ruben unapigwa sana, ujue uko na nyota ya kusaini.
Baraka
Ujue kuna kitu kimeoneka.
kimeonekana.
Ukiona unapigwa, ujue ni kitu kinaonekana. Sio kazi yako ya kuwachukia. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Lakini wao walienda too much, wakawa na wivu mpaka mfalme mwenyewe akamwambia ondoka kwetu. Ondoka. Ai, hapana, umekuwa mkubwa sana na tena. Hii mali tu ni hapa kwetu. Ni sisi tumefanya utajirike na njia nyingine. Ni soero yetu. Ondoka. Hakuwa na shida, ni push.
Kumbuka the key word hapa ni Na ninataka ujue ungesukumwa, ungeambiwa kusukumwa ni restoration, nakwambia kila wakati utakuwa unaona kama unachukiwa.
Push.
Wakati wa restoration, kulingana na hii text, kwa wachache, sisemi kwa wote, ya kwamba watapata push zenye unaona ni nani ameniambia hivyo, siamini, ni pastor kweli. Kumbe anatumiwa push ili uende ufike kwa restoration yako. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah. So akainukiwa ana majirani na wale wengine wote, na wale sana sana aliinukiwa na akina Wafilisti.
Amen.
Mpaka akaambiwa aondoke. Hakuenda mbali, alienda tu akakaa kando yao tu hapo tu Gilgali, kando tu kwa the valley, akaweka tenti yake pale. Acha, kumbe already hivyo ameambiwa push, ondoka. Hii ni kuondoka ingine sasa, yenye ya kumtoa kwao ya njaa. Tuangalie the process ya restoration. Ya kwanza, the beginning, ilikuwa ya njaa yenye tunaita familia. Akapitia kwenye alipitia, akapitia, akapitia, akaweza kusikia kama amesettle. So inaweza kufika mahali ufike mahali usikie, this time nimesettle. Ai, haujafika. Bado, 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 bado. Lazima kuwe na watu ambao watakuinukia ili ufike. Ikiwa kuna mtu katikati yetu sasa amesongwa sana, amewekwa kwa kona, ainue mkono wake pamoja na mimi aseme na iwe hivyo.
Na iwe hivyo.
Nilikuwa nataka nione ni wangapi. Thank you very much. Endeleeni na kupush hawa watu wangu wabarikiwe, wafike kwa restoration yao.
Amen.
Basi Jehova anasema nini? Ya kwamba in verse, as from verse 18, tusome pale sasa, tutaona restoration, the real restoration. Ameambiwa enda tena,
10.
hatukutaki. Yeye akaenda akakambu somewhere karibu tu na wao, near the valley of Gilgali. Akiwa pale sasa, restoration ndio itaingia, lakini it is not easy pia. It is not easy. Lakini aliwezeshwa na Mungu, maana ni Mungu anafanya hii mambo yote yatendeke. Verse 18.
18. Isaka akarudi akavishibua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwa Ibrahimu.
But thank you. Sasa fika hapo na ndio utamaliza hiyo verse ya kwamba tunaona ya kwamba sasa ni kazi. Kule kulikuwa ni apande afune sereke mia kwa mia awe tajiri, lakini this time ameambiwa aende afanye kazi. Hapa ni kazi ya mikono yake. Ni nini itamsaidia? Ni kwamba awe, mimi kulingana na mimi, ni kwamba anaweza akawa na history. Baba yangu history kidogo kidogo. Naomba tusimame. Tusimame, maana wengi wetu wako pale sasa. Tusimame. Bwana ametoa baraka bure na yule atakaye.
Tapata bure,
Bwana ametoa.
baraka bure, na yule atakaye atapata bure.
Ngai, kwani unjui kuimba sasa? Bwana ametoa vipawa mbalimbali, mmoja ni mwalimu, mwingine ni mhubiri, na yule atakaye apokee bure. Bwana ametoa.
Bwana ametoa baraka bure, na yule atakaye atapata bure.
Songea, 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 ulenjeso wa kungonja, songea, songea, enanda.
Songea, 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 urejesho wa kungoja.
Ja, najua shida ni nini? Ni pale niligusagusa uongo. Lazima tuimbe. Songea, songea, songea.
Songea, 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 urejesho wa kungoja.
Songea. Asongea, songea, wendanda.
Songea, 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 urejesho wa kungoja.
Ngoja. Tuketi.
Tuketi. Sasa wakati wa restoration ukafika, alisongezwa, akasongezwa na watu wa wivu, akasongezwa na njaa, mpaka ikafika sasa wakati wa urejesho. So akiwa pale sasa, maana tunaona alipanda, ni mtu wa, ni farmer of course. Yes, yeye anaweka mifugo lakini kuna kulima. Anajijua yeye ni nani. Kwanza wacha nirudi pale sasa. Wachana na mambo na Isaac. Wewe unajijua kazi yenye unaweza kufanya. Tuachane na unajijua, unajua labda wengi wetu hapo wanafanya kazi ya biashara lakini si wana. Ujue huyu ni mtoto wa tajiri. Huyu ni mtoto wa tajiri. Lakini wakati alifika pale kwa fale, alijua olemwe ya kwamba ni wakati wa kurevive visima ili niweze kupanda tena, ili mifugo ipate maji. Maana alikuwa na mifugo yake of course, lazima atafute maji. Kule kuna vita, Wafilisti nao walikuwa wamefunika nini? Visima. Wafilisti walikuwa wamefunika visima. So nikiwa pale sasa, ninataka uangalie wewe. Angalia sasa, tumerudi leo tutaangalia wazazi sana. Wazazi of course lazima tuangalie. Sasa tumerudi kwa mzazi, ndiye huyo. Alifikisha wapi masomo? Wewe ulimalizia hapo ama uliweza kuendelea? Ehe. Alikuwa anafanya nini? Kama baba yangu mimi alikuwa mhubiri. Yes, najua hatutaweza kuongea sisi sote. Baba yangu alifika, alikuwa mhubiri na tulikuwa tunahubiri na yeye nikiwa primary na kufungua makanisa na yeye. Na nikiwa na hapa kwa ofisi nikakumbuka ya mwisho ilikuwa gani? Alienda makanisa ngapi? Ya mwisho ilikuwa gani? Mimi wanawaambia example na mimi ili upeleke yako uachane na yangu, hiyo ni yangu. Ni ya mzazi wangu. Ehe. Alikuwa mhubiri. Ehe. Tulienda kanisa ngapi? Tulihubiri kanisa ngapi na yeye? Nikiwa form 3 aliachana na kuhubiri. Haya. Jina la Yesu lipewe sifa. Na mimi kule uko shule sasa niko karibu kufukuzwa juu ya kuhubiri. Ai, ni nini? Si tuongee tu. Hiyo hadithi huwa ninawaambia kila wakati. Kule shule nilikuwa ninasomea secondary, huko ninapigwa kila siku juu ya kuhubiri. Na siku give up. Lakini nikiwa form 3 baba yangu kulitokea tu juu ya challenge somewhere ya mtoto. Wakakosana na mhubiri mwenye alikuwa juu, baba akaquit. Hadi wa leo. Ako hai by the way. Tuko kwa visima. Duka turasimulia hivi. Evangelino unajigua. Mama Njeri unasikia? Evangelia rogo koi. Ah, ni onjaragerie. Nika turathikuria ke. Kwenye baba yetu, mama yetu aliachia. Tuko pale maana tumepewa uwezo. Sasa tukiwa pale ninataka ujiite mkutano uanze kuona ni wapi. Wewe ni wa laini hiyo ya mama ama ni wa laini ya baba ama ni guka? Juu wote ni kuna damu. Ni nini hiyo Muriuki? Unaona? Ama si Muriuki huyo? Unaona ke? Haya Muriuki ndeko gutikiona aciari make mateka kindu. Nafikiri wazazi wa Muriuki hakuna kitu walikuwa nafanya, si ndio? Kate? Kwani ulisima microphone?
Alikuwa kiongozi.
Ha, ona? Thank you. Then alikuwa anaongoza area gani?
Alikuwa kila mahali, kwa shule, kwa minanda, alikuwaga chairman.
Chairman. Thank you. Tuendelee. Kweli ni kiongozi, si ni kweli? Aya, patia pastor hapo. Alikuna mahali alishindwa
Aliendelea mpaka mwisho.
Mwisho twende pastor.
Mimi naona poverty.
Ai, kwa sauti.
Poverty.
Alikuwa na umaskini wa hali ya juu sana, ingawa alikuwa na,
Kwa sauti, kwa sauti tafadhali.
anasema babangu alikuwa na umaskini mwingi sana, ingawa alikuwa na rasilimali, alikuwa na mali, lakini hakuweza kuitumia, so aliishi kama maskini.
Hata hiyo nimeiandika hapa. Nasema kitu yenye baba alianza ama mama, lakini hakuweza. Naomba tafadhali. Hakuweza? Si ni kweli? Either ikafunikwa na wenye wako na wivu ama wachawi, labda hiyo poverty unasema ikaingia akashindwa na kuendelea. Tuendelee ingine.
Mwanzo nilipata akiwa hata na pikipiki, alikuwa na,
Unaweka microphone hapa karibu na mimi juu sauti yako sio kama yangu.
samahani. Nilipata akiwa na mali, like alikuwa na pikipiki enzi hizo wakati nilizaliwa, alikuwa na shamba kubwa, lakini vile aliendelea akaendelea akiwa maskini, akauza shamba, hiyo pikipiki ijulikani ilienda wapi, yani umaskini ukaingia.
Umewahi ona sasa, sisemi ya kwamba si mimi sitaki kusema ati kwetu tuko na nini lolote, hapana, mimi hata mimi niko na hadithi yangu. Umewahi realize ya kwamba ukiona mtu ni mume na kazi yake tu akinunua sahani the following day ni kuuza. Kukiwa na kashinda tu atauza. Kukiwa na sijui kama tumewahi ona hivyo, si ni kweli?
Yeah.
Anachukua tu kienye kinaweza kukusaidia kesho. Kuna mahali alitoa. Yes. Na kuna mahali anapeleka kwa mtoto. Nitawapa solution tu saa hii. Nataka tufunguke macho. Funguka macho. Patia Benson. Twende Benson. Baba yako, mama yako, sio lazima we baba. Unaweza ukawa kama mama. Yes.
Mama yangu kuna wakati alikuwa anapigwa na watu wa village kwa sababu ya shamba, yaani kuonewa tu. Nami kama nilichukulia
Kwa hivyo aliwezana na ndoa.
ndo aliachana, aliweza.
Lakini alikuwa anafanya nini?
Anasukumwa na watu kwa sababu ya shamba.
Shamba. Ni hiyo si ndio unapitia saa hii?
Ndio napitia.
Thank you very much. Tufunguke nini? Leo tunakuja kufunguka macho. Alafu nitawapa solution. Kwanza number 1, lazima ufunguke macho. Number 1 lazima patia Masi. Masi my daughter. Sina shida hata ukinitanja mimi sina shida yoyote. Tunahubiri, si ni kweli? Inaitwa nini? Kithiolojia. Nini? Humor. Whereby you speak about yourself. Yes, ni aibu, lakini mtu mwingine atakombole. Ndivyo nilisoma theology. Sema Masi.
Pastor wa mam, umesema ulikuwa unahubiri ukiwa high school, ulikuwa si official. So pia mimi venye niliingia high school nilimekiwa si official.
Thank you. Masi aki Masi amefunika. Twende kasi, Masi amefunika, patia Mama Njeri. Yeah. Masi ameruka hiyo, ameruka story. Najua Kenya ameruka, Baba Njeri kunja. Yeah. Tena Njeri auga no Ngai mwathani Betty. No sionge. Masi kunja, Masi kaindi. Mutingi tuika chambo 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 chambo. Ah, Roda. Mama Nyau kunja uongee tumbili na wewe. Although ninajua wenye wananyamaza wanaelewa, si ni kweli? Ehe, tuhubiri na wewe. Tunataka kuangalia alikuwa akafikisha wapi? Ilifunikwa na nini? Kwa nini haikuweza kuendelea? Wewe unaweza? Twende.
Okay, mama yangu alikuwa anaanzia kitu, anaanzia kwa nguvu sana na inaendelea, ikifika juu chini.
Na wewe twende.
Hiyo hiyo.
Story ni hiyo hiyo hiyo.
Eh.
Twende kazi. Ah, inaisha leo, inaisha leo. Haya, twende kwa Ruben. Wacha Ruben akae, hapana. Wacha Ruben akae, wachana na Ruben. Wacha tupatie Mama Njeri. Mtingitwe kama tukiriria ugumu si mugima. Tumeongea sana ya kwetu. Kuna mtu anauliza hapa, huyu sasa anahubiri leo ama anahubiri watu? Wewe, kuna mtu atasaidika. Mama Njagi unakunja karibia karibu na mimi kai. Mama Njagi unakaribia huku mbele tuongee story. Je?
Baba yangu alikuwa Wacha niseme alikuwa maskini juu tulikuwa tunapita sana mtihani na flying colors, lakini hakuna hata mmoja alisoma. Yule alikuwa nyuma yangu akapita, baba akauza shamba akampeleka shule, akafika form 2 akatoka. Sasa aliendelea hivyo akauza shamba yote akabaki na eka moja.
Nyinyi mlisoma?
Hapana. Tulikuwa tunafika class 7.
Unasikia? Unasikia kuna hadithi leo? Si kweli tu kuna hadithi. Ai masika indi kunja uongee. Yeah. Nani huyu hataki kuongea? Mbete? Hata Mbete hataki. Mama Njagi? Kuja tuhubiri. Nendo. Pigia Mama Njagi, ni mtu alika. Kuja karibu na microphone. Tunaangalia mama yangu alikuwa anje, baba yangu alikuwa anje, kiliishia wapi? Mimi niko anje. Na hapo ndipo tuko kwa Isaac. Visima zilifunikwa.
Baba yangu alikuwa mbiashara, lakini kuna wakati alianguka, hiyo biashara ikaisha.
Na wewe?
Na yeye mama yangu akachukua hiyo biashara akaanza ikaendelea.
Na wewe basi twende.
Hivyo hivyo.
Story ni ile ile. Thank you.
Alafu mamangu alikuwa anaachiwa wajukuu na mimi bado niko nao saa hii.
Unasikia sasa? Nasema story ni hiyo hiyo. Aya, tupatie Nicholas. Tumix njenda ni njenda, inaitwa njenda. Tusikie kama kuna hadithi ya baba na mama somewhere uko nayo saa hii.
Mimi pande yangu nimeishi na baba yangu kitambo nikiwa mtoto mdogo. Alikuwa anapenda kutembelea watu, anawasaidia vile anaweza. Sasa hata mimi nakuanga hivyo sometime.
Hata sometimes anakuanga. Thank you. Thank you. Tupigie wenye wameongea makofi. Kisima ya baba yangu kuhubiri ilitumika kwa mtoto, my brother akafa. Nasema mhubiri mwenye alikuwa juu ya baba yangu walikosana. Baba yangu akaachana nako. Si ni kisima ilifunikwa? Aya. Sio ni kisima ilifunikwa?
Ndio.
Nani alitumika? Mtoto. Nani alitumika? Nafikiri hakuna mtoto atatumika kwangu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi tunasiona Isaac akaona mimi naweza kusaidika tu na zile visima za nani? Baba yangu. So alifanya kazi ya kufanya nini?
Kuchimbua.
Yes, na Kiingereza tuseme kurevive. Mimi nilikuwa nasikia hiyo jina to revive. Ni kurevive, ni kama hiyo ni kurevive.
Revive.
Kuriukia. Kuriukia. Nasema kuriukia. Na ni mtu ambaye ameamua, ujue ni kazi, ona kwenye anapitia njaa. Kuna njaa. Kuna kuenda kuishi kwa wenyewe. Hiyo ni step. Kule kwa wenyewe akifikiri ni Mungu amenena atambariki na anaambiwa settle hapa. Ai, after settlement na agashira anaambiwa to. Anakuta kuna watu wanamreject, watu wanamuinukia, watu hawamtaki. Wakati aliambiwa toka, hakukufa moyo, anasongezwa. Nataka tuone hivyo leo. Anaendelea kusongezwa kwa restoration yake. So mahali alifika mwisho kabisa, pale mwisho ni kana hakuna njia, alianza kwa sababu alikuwa na shinda sasa, ni kama ameanza zero, alianza na kile kidogo yenye ilikuwa ni ya baba yake. Akaanza kufungua kisima. Ya kwanza ikaleta shinda. Tuko pale sasa, hapo ndipo kuna message kwa wachache. Kisima ya kwanza ikaleta nini?
Shinda.
Yes, akaachana nayo. Wafilisti wakasema ni yao, wakang'ang'ania hiyo kisima, akaachana nayo. Ya pili pia. Ya tatu ni hakukuwa na mtu wa kusema ya kwamba hii ni yangu, hii ilikuwa. Hiyo ndio aliita Rehobothi. A place of rest. Rehobothi. Nasema nini? Ya kwamba ikiwa tutapewa neema na Jehova siku ya leo, basi tufunguke macho tuone ni wapi baba yangu alikuwa wapi, ni akina nani walimfunika. Ni sawa walimfunika, lakini nitaanza kutoka pale. Yesu alifunikwa, lakini mimi niko na uwezo wa kutoka pale aliachia na niendelee. Jina la Yesu lipewe sifa. Wewe uko na uweza na tunapewa na Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini sasa ukumbuke, kitambo ufike pale pa urejesho, hapa kuna process.
Na wengi wetu tunapotelea hapa kwa process. Anifukuze mimi siwezi nikaendelea tena. Nilikuwa naona huku ndio nitatajirikia. Sasa ameniambia niende. Aha, unaanza kurudi tena kule kulikuwa na njaa. Ama unakaa huko na maandui ukikatalia huko. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Isaac hakukufa moyo.
Amen.
Season hii na wakati huu wa process hii za restoration itekwe na mundu urakua ndui ngoro. Hapana, unajitia moyo hata ikiwa maadui tu wanakusurround, mnapigana na wao, usikufe moyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukiingia mahali uone ya kwamba umefanya kazi, umeorganize, lakini wanakupiga, ni kung'ang'ana, wanataka kuongoza, waachie waongoze. Enda kwingine. Yes, kuna room. Shida yetu ni kwamba hatupendangi kuachilia. Na Mungu anataka kuwe na shida hii utoke, ufike kwa Rehobothi. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
So akafika kwa Rehobothi, tunaona hivyo hiyo kisima. Ndiye huyu sasa akajulikana. Kumbe he is undefeatable. He is unstoppable. Ti mundu ungirugamia. Ha! Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Huwezi ukasimamisha huyu. Hata tukimfanya hiki, hata tufunike visima, yeye anakuja anafungua, tukisema ni yetu anatuachia, anaenda kwa ingine. He is unstoppable. Wacha tuimbe wimbo ya Kikuyu na pastor. Aya mahana mwathani wao.
Aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ.
Aya mahana mwathani wao.
Aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ.
Matungataga na ngoro theru.
Rotheru matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao.
Endelea.
Aya mahana ta mwathi wao. Aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya
Matungataga na ngoro theru.
matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao. Tuĩrie wega gago rĩa Ngai arenda gwĩkwo.
Tondo aya mahana.
Mwathani wao.
Aya matiũĩ kũhotwo nĩ ta.
Aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ.
Tuge aya mahana ugawe
O mwathani wao tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ.
niĩ kũhotwo nĩ takĩ. Onawe nĩ uhane mwathani waku ndũkende kũmenya kũhotwo nĩ takĩ.
Mwathani wakwa kũhotwo nĩ takĩ.
Ĩni ithuĩ tũhane mwathani witũ
Mwathani ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ.
kũhotwo nĩ takĩ. Kwanza waliona ya kwamba huwezi ukasimamisha nani?
Stop.
He is unstoppable. So kumbe kuna mahali restoration sasa, ukifika kwa restoration kuna watu watakutest. Tukimpeleka hivi ataachilia, tuking'ang'ana na yeye ataachilia, tukimtusi ataachilia. Wakiona ungali unasimama, unajua Mungu wako wanakuachilia. Lakini ikiwa wewe ni mtu wa kukufa moyo kwa haraka, moja na shinda. Na leo tunaikataa. Jina la Yesu lipewe sifa. Ate kwamba ate mama Njagi customer hapo anakufanyia ate unatoka kwa kidhei. Kwa nini? Unakaa hapo. Anakwambia mambo mabaya asubuhi, jioni unaendelea kuuza akiona tu. Alafu anasema unatumia uchawi. Si ni kweli? Akishindwa na kukupiga ataanza kusema unatumia nini?
Uchawi.
Maana sisi si wa kushindwa.
Amen.
Aliye ndani yetu yeye ni mshindi.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi tunaona Isaac kwamba ati jua kushindwa na akafika Rehobothi, wale walimfukuza, mfalme mwenye alimfukuza akaona hapana, huyu mtu tusipojiunga na yeye kuna shida. Tena ameendelea kuwa mkubwa tena kuna shida. So Kamwendea tena, and this is the second time. Last Sunday tuliona hivyo. Si kulikuwa na Jefitha? Na nasikia tu katika ulimwengu wa kiroho kuna watu watakutafuta.
Amen.
Wakaona hapa kuna shida, tusipomtafuta tutengeneze agano na yeye, kuna mahali ataturu, ataendelea hivyo, awe mkubwa, awe juu yetu, na hatutaki hivyo. So akamtafuta. Nataka kupeana a word of wisdom hapa. Ukitafutwa na wao walikufukuza, siri ya kuendelea na kurevive na kuwa na visima new na kuincrease na kuexpand ni kusameheana, kurekanira. Rekane Ngai mutire ni mutitikite muno, mutire na kunjokeria hau kusamea. Yeah, yes, soma usikie ya kwamba walikuwa na dialogue, wakaongea, si mlinifukuza, lakini finally alikubali. Lakini soma hapo chini tukimalizia, utaona aliendelea na kusimbua visima. Ni nini inaweza kukufanya umaintain ukifika to the place of rest, Rehobothi, ili uweze kucontinue? Tugie ngoro ya kurekane, kusameana. Jina la Yesu lipewe sifa. Usifikiri ati maana juu umekuwa restored hautakuwa na challenges, sitakuweko. Na wengi ni wale watakuwa na kuumiza moyo, lakini ninaomba tu Jehova tupe moyo wa kusameana. Jina la Yesu lipewe sifa. Tupewe moyo na kusameana. Risoti yake mazuri ni kwamba utakaposamehe Ruben leo, basi kesho yake the same same day unafunguliwa kisima. Sijui kama ungependa kuwa na kisima moja. Mimi ningependa kuexpand. Kwa hivyo ninasamea Ndongo, nasamea Kate, nasamea ule mwingine, hata akija jioni nitamsamehe, na Mungu atupe neema ya kusameana ili tuweze kuexpand, ili tuweze kuincrease na tuweze kumaintain kenye Jehova atatupe.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri.
Amen.
Leo nitatumia Kikuyu sawa sawa, nisameheeni tu. Ningwiyaura niĩ, ningwiyaura
Nĩngwĩyaũra
mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, mbura ya riũa rĩakana mũno na
Jerusalemu, ena mĩrigo mĩritũ no ĩkũhotwo, ĩgatonywo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke.
Gũtirĩ rĩiyũ na rĩmwe rĩgatonya kuo, gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu. Na mĩrigo mĩritũ no ĩkũhata, ĩgatonywo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke. Gũtirĩ rĩiyũ na rĩmwe rĩgatonya. Tusimame, tusimame. Nĩngwĩyaũra niĩ, nĩngwĩyaũra.
Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ,
Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu.
Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ.
Kanitha nĩtwĩyaũre ũmũthĩ, nĩtwĩyaũre.
Twĩyaũre mĩrigo yothe mĩritũ, nĩguo tũhote gũtonya Jerusalemu. Nĩtwĩyaũre mĩrigo yothe mĩritũ.
Aiye nĩngwĩyaũra, ona niĩ nĩngwĩyaũra.
Mizigo yote yenye ulifanyiwa na baba yako, jirani mwenye mlikuwa mnafanya kazi na yeye, na ndiye huyu anakuja kukwambia, Ruben, nisamehe, tufanye kazi na wewe. Nimeona tu unaweza kufanya keyboard vizuri, Ruben nisamehe. Wewe unamkumbuka mlifanya, futa record Ruben, futa record, futa record, futa record. Natumianga Ruben, si ati ni hivyo, natumia yeye. Tufute record. Wacha tupeleke mikono yetu juu, tufute record. Tufute record kwa damu ya Yesu. Tufute record kwa damu ya Yesu. Tuseme tumewasamehe. Tuseme tumewasamehe. Tuseme tumewasamehe.
Wasamehe.
Ndogo kidogo bila noiti. Noise. Kai. Njite mkutano. Tumefika wapi Ruben? Tuko Kibugo. Jiite mkuta. Umepika pefa ama umefika wapi? Ya Mruri. Hatuende? Ninasaidia Ruben tu kidogo. Baba Njeri umefika wapi? Hapo kwa mashamba. Kai, kamutara riu mutikamenage. Mutikamena? Nimetumwa niwasaidie, nijisaidie, tusaidie na neno la Mungu. Umefika wapi? Tunajiita mkutano, si ni kweli? Kila mmoja wetu anajiita. Umefika wapi? Baba yangu alifanywa hivyo. Mama yangu si alifika pale pale tu. Ni jirani alifanya asifanye hii. Na mimi mahali ninaenda hivi, hata jirani huyu, unaona huyu? Huyu. Ananifanya the same. Masi, mimi siwezi. Wewe nenda chini.
Jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi. Jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo
Siwezi, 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 siwezi.
bila wewe Yesu, mimi siwezi, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi, mimi siwezi, oh, mimi siwezi Yesu, mimi siwezi, mimi siwezi, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji mimi siwezi, mimi siwezi bila wewe Yesu.
Tumejiita mkutano, tumejiita mkutano, sijui umefika wapi. Kuna wachache kati yetu wa neema ya kufufua kenye kilifunikwa, kenye hakikuweza kufika kwa destiny. Wachache, nasema ni wachache. Hao wengine nao kuna mahali walikuwa wenye wivu wakafunika. Wachawi, lakini si mchawi. By the way, Ni wivu ile ninaita spiritual witchcraft. Spiritual witchcraft ni ile tu ya watu wa kanisa, ni ile uchawi ya watu wenye wameokoka na wakafunika na wakafunika. Tuko pale sasa. Ni nini hiyo ulikuwa nayo? Ilifunikwa na ikasaulika, lakini uko pale ungali na memory. Kuna wakati nilikuwa, kuna wakati nilikuwa na hiki, kuna wakati nilikuwa na pesa, nakwambia Ruben, kuna wakati. Hiyo wakati ndio Mungu anataka kurejesha.
Amen.
Hiyo ndio inataka kurejeshwa leo.
Amen.
Nasema hiyo ndio inataka kurejeshwa. Kuna wakati nilikuwa nakaa vizuri, ninakula vizuri, kusomesha watoto hakukuwa shida.
Leo.
Kuna wakati Mungu ametuleta pamoja kwa ibada ya leo ili aturudishe huo wakati. Na kwa wengine nao wachukulie kutoka kwa baba zao, mama zao wenye walishindwa, visima zao zilifungwa.
Amen.
Mungu atupe neema ya kufungua tena.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ni nani huyo? Sijui uko area gani wewe, ile ya kurevive kisima ama ni kitu yenye ulikuwa nacho kikafungwa na wakina Wafilisti, kikafunikwa. Nasema kufunikwa, inaweza ikawa ilifunikwa katika ulimwengu wa kiroho ama ilifunikwa live live. Kama hii ya Wafilisti walifanya live live ya wivu. Labda ni mtu tu anakusimamisha live live, hakuna uchawi inatumika hapo. Tufunguke macho tujue ni nini, lakini all the same, either ni wachawi, either ni wivu, mbora tu ilifunikwa. Leo Jehova anataka kurestore.
Amen.
Nani huyu ako katikati yetu? Nasema mimi ni wa area ile ya kurevive, mimi ni wa area ile ya kurejeshwa mahali nilikuwa. Ainue mkono wake juu, niombe neno la neema tumalize, na ninajua Jehova atafuatilia neno lake, atatenda. Katikati yetu kunao watatendewa, watamulikwa na Jehova, watafuatiliwa na watatendewa na Jehova. Wainue mikono yao juu. Kuna kwingine basi na wewe, a word of wisdom ya kwamba unastahili kujidisconnect na wazazi wako. Tunaita roho ya kitovu. Unakata hiyo kitovu. Yes, hata siku hizi kuna miti inafanyiwa grafting. Hata na sisi tumefanyiwa hivyo. Tuya msiarithanio wake. Yes, tunafanyiwa hivyo. Wewe unakata hiyo kitovu na unasema kama Masi aseme mimi kwenye mama alipitia sitapitia. Sipo. Mimi kuna kwenye nilisema sitapitia kama mama yangu na nilikataa. Na niko hivyo. Sijui ni nani katikati yetu. Basi ikiwa uko pale na umeamini, inua mkono wako juu. Jehova ataiona tu. Jehova ndiye atakutana na wewe. Hata mimi niko pale, Jehova akutane na mimi. Mfalme mkuu, tumeinua mikono yetu juu. Najua ya kwamba tuko kwa positions tofauti tofauti. Kuna wale ambaye wanataka hiyo kitovu ikatwe leo. Kuna wengine nao wanataka kuanzia mahali wazazi wao walishindwa. Kuna wengine nao mfalme wanataka warudishwe mahali walikuwa pale mwanzo. Tuko pale, tuko group hizo tatu. Mfalme Yesu mwana wa Mungu, tazama tumeinua mikono yetu juu as a sign of surrender, kwamba we've surrendered our life unto you. Hatungependa watoto wetu wapitie kwenye tulipitia Yesu. Na kwa hivyo mimi mfalme nimesimama kwa mwanya nikikata kila kitofu yenye watu wa Mungu wako nayo na imewafuata. Hiyo kitofu ndio nakata leo. Naomba ukuwasaidie kuingia kwa new season katika jina la Yesu Kristo. Na kile kiko kwa damu yao, naomba uisafishe hiyo damu na damu ya Kristo Yesu. Wakomboe Yesu, wakomboe baba yangu, wakomboe mfalme. Na wale ambaye mfalme wako na visima zenye miradi project, visima kama makanisa na baba wazazi wao walishindwa na kuendelea, sikafunikwa na Waifristi, naomba ukawape neema ya kuivuvua. Receive hiyo neema, receive hiyo neema, receive hiyo neema, receive hiyo neema. Na wale ambaye visima zao, baraka zao, kazi zao, miradi yao, maono yao ilifunikwa na Waifristi, ilifunikwa na wale ambaye wako na wivu na sisi, Ninaomba mwana wa Mungu ukawakumbuke siku ya leo. And I speak a word of restoration. I speak restoration. Pokeeni urejesho kwa neema ya Kristo. Pokeeni urejesho, pokeeni urejesho, pokeeni urejesho katika jina kuu la Yesu Kristo. Ni kwa neema kwamba tumeamini, tumepokea. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo kila mmoja wetu aseme ameni akishangilia. Sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimewekwa huru, sema nimewekwa huru, sema nimewekwa huru, sema niko kwa position ya kuendelea mahali mzazi wangu hakuweza, mahali mzazi wangu alimaliza, sasa niko kwa position ya kuanza tena. Rabo sheketeana, sema ninaweza, sema ninaweza, sema ninaweza. Pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema, pokeeni neema ya kuendelea, pokeeni neema ya kusameana katika jina kuu la Yesu Kristo. Shangilia Yesu. Yesu akikuweka huru, uko huru. Yesu.